Na wasalimu nyinyi wote wana comment sectioni na guests wangu, mapolisi wote, moderators, be very active. Mtu yeyote ata misbehave afungwe na apewe kifungo cha kuosha TikTok mzima. Sorry.
Focus.
Aya, sawa. Na wasalimu nyote katika jina la Yesu. Mtu yeyote atakaye misbehave, polisi wote,
We,
Focus.
polisi wote, moderators, be very active. Haya, hivi leo nimeletewa kesi ya kwanza, nimeingia ofisini na nimepata kesi ya kwanza kutoka kwa Bwana Richie Adore. Amesema kuna mtu alikopesha pesa na mpaka wa leo hajaweza kurudisha. Huyo mtu mnamjua, naomba muweze kushare the live ndio akuje tujue ama ni ukweli ama ni uongo. Yeah. Na niko na mfanyikazi wangu hapo anaitwa Rachel Lotoma, kuna Nick, kuna Janet Maingi, kuna Kest, kuna Wino na Taji na Eriko. Mnaweza wasalimia wana comment section, nimewapea ruhusa muongeleshe wana comment section.
Judge Bansi, kesi iliyoletwa hapa kwa koti ni kesi inahusu Lady Jacqueline. Lady Jacqueline, Richie Adore anasema ulimkopa pesa na hujarudisha mpaka wa leo. Sasa tunataka kujua Richie, ulikopa Lady Jacqueline pesa ngapi?
Wewe nani? Wewe Rachel, ulichonganisha na Jacqueline. Nimesema kia Ruben.
Eh?
Wanataka kunichonganisha na Lady Jacqueline. Nimesema hakika.
Umetuambia Lady
Oh, yeah. Nimesema nilikuwa namtafuta Lady Jacqueline
sema Ruben.
Oh, ulikuwa unatafuta Lady Jacqueline?
aingie live yake jamani. Haki unavyonipenda.
Oh.
Unanichonganisha eh?
Tumechanganika. Amesema alikuwa anatafuta Lady Jacqueline ili apeleke kesi huko kwa Lady Jacqueline.
Haya.
Oh, pole.
Yeah.
Sasa mshukiwa anaitwa Hakika Ruben alikopeshwa pesa na Richie Adore na hajalipa. Na sasa ametafuta Lady Jacqueline hajapata Lady Jacqueline kwa koti yake, akasema wacha akuje hapa kwa koti yetu hapa Bansi kama judge. Hakika Ruben, kama uko hapa, karibu sana kwa koti, ukuje ujielezee na utuambie pesa ulipeleka wapi na kwa nini hutaki kurudisha pesa ya
Muda si mrefu nawasha message.
haya. Wacha tumwangalie Hakika.
Endeleeni kuongea.
Hakika Ruben uko wapi? Hakika Ruben, hatukuoni, hatukuoni.
Usisahau kusema Maiona.
Yeah. Naita DJ.
Waziri wa usalama, moderators, pandisha huyo.
Kama sipati hiyo hela, Rachel, I swear, miaka 4. Hey, my.
Haya, nitashukisha nani ndo tuweze.
Lakini Richi, nikuulize swali, kwani hii pesa ulipewa siku gani? Ulipeana siku gani?
I think ni 4 years ago and then nyingine nani 2024.
Indubitably anasema he is here on Hakika's lawyer.
So natafuta from the beginning. Natafuta from the beginning ilianzaje? Ngoja kidogo. Na nafika tu from the beginning ilianzaje? Message aliniambiaje? Anafanya kitu gani? Ngoja ni kidogo. Yeah, I'm looking.
Yeah, I have everything.
Hakika Ruben ako. Hatumuoni Hakika Ruben.
Lawyer wake ako present.
Okay. Ya wake sasa apandishwe.
Nimekuja hapa kusikiza kesi, nasikia mahakama
Nimemwambia request.
Mimi nimesema haki.
yetu imesitakiwa.
Unaona sidanganyi, ngoja nikwambie sidanganyi. Ah,
Rafmuli haikuwa mahakamani yenyu but tumekosea. Ilikuwa Richi anawatafuta but hawapati. Anatafuta huyo jaji wenyu
Rafumuri pia anasaidia wakati mzae amenidhulumu hela yangu.
Lady J but hakumpata, lakini vile uko hapa unaweza msaidia.
Rafumuri alimchamba akanilipa hela. Kama hana hela aje hapa watu wamlipie. Dola yangu 530 naitaka.
Sasa kesi tu anadaiwa nani hapa? Nini jaji?
Hakika Ruben.
Hakika Ruben. Hakika Ruben, tafadhali request.
Oh, kwa hivyo si Lady J.
Lady
Hapana.
Hapana.
J alikuwa anatafuta Lady J ndiye alete hii kesi huko kwenyu but hajapata nafasi ya kuleta kesi kwenyu, so akaamua kuleta hapa.
Haya, sawa sawa basi, sawa sawa, asante.
But kuwa hapa juu umetafutwa, mmetafutwa.
Haya, acha nikae hapa tusikize. Mkifanya submission mlete kotini kule, tutaisikiza vizuri. Wacha nisikize hapa polepole. Leo ni Sunday, niko off, siko kotini. Asante sana Madam Judge Rachel Otuoma na prosecutor wako Bansi katika koti hii ambayo tunasikiza mashtaka ya Richard Dore na Hakika Ruben. Wacha tusikie hapa alafu ipelekwe pale High Court baadaye. Acha ni mute mama. Thank you, love you.
Yes, please. Kama hataki kulipa,
Hakika Ruben request, Hakika Ruben request, tusikie kesi
yeah, request hapa aseme kama nadanganya ama ni expose, maana nimeshapata conversation, nimepata mpaka hii. Unaona hii,
gani?
angalia, hold on, sio shida zangu, angalia, unamwona Hakika Ruben.
Ah, tumuone, hujafungua kamera,
Tumuoni.
Nimefungua kamera na nimegeuza. Hakika Ruben.
haujafungua save.
Oh, sija save, sorry. Unamwona? Haya, hii alikuwa anaambia hana ya kutorea, nikaongeza kutorea. Na hiyo yote ni deni. Hii nilitoa dola 400, unaona na ngapi? Na 90. Akapata nani 900,000, almost milioni, kwa sababu kwetu si unajua zinakuwa cheap. Twende nalo wanavyotaka nataka.
Mm.
So kama hawezi lipa, jamani, naomba mnisaidie.
Hakika Ruben uko hapa. Hakika Ruben request.
Mimi nimeshindwa, nimejaribu. Uzuri Mungu amenisaidia, nimepata message zote. Aje hapa ama ni expose kila kitu. Kama mbwai ni mbwai, sio kwamba ni mbwai mbwai.
Kama mbwai mbwai. Hakika Ruben request.
Sasa mimi niulize swali, jaji ni nani hapa na prosecutor ni nani?
Yeah.
Jaji.
Yoona ni Bansi.
Oh, Bansi ndio jaji, Madam Judge. Prosecutor ni Madam Rachel Otuoma.
Michael.
Rachel. Yeah.
Yes, Lecho Toma.
Twende nalo, twende nalo kabisa. Ehe, sisi tuko hapa tunasikiza tu.
Yeah. Sasa unajua wao Muri, huu nawaambia ndio maana wa Kenya mnatucheka, Watanzania tunakaa watu hatujaenda shule, wanahisi ukimtumia pesa message zinajifuta, kumbe si kweli. Unakaa na zile evidence. Umeona hiyo nimeonyesha, nikiambiwa kwamba sijapata kutorea, target ilikuwa mmeiona. Sasa aje hapa akiliezea na hiyo pesa kama sitaipata, haki ya Mungu,
Ladies and gentlemen, can I speak?
I'm ready.
Yeah, guys.
Mimi
Asanteni sana.
Kwa ngumu kama Kitengela.
Do you guys want me to speak English or Swahili?
mkitaka music for a break niko hapa. Ame.
Hold on, guys. I'm a defense attorney.
Order, order.
Can I speak English or Swahili?
Swahili, if you understand Swahili, sina wa Tanzania hatujui Kiswahili, hatujui Kiingereza.
Kesi ni ya Tanzania, kesi ni ya Tanzania, lakini wameamua Wakenya waamue.
Yes, Muri, mimi nimesaidia Wakenya wengi, mbona jambo linilemee nikae nao nikilia miaka 4.
Jaji ni jaji ni Bansi, prosecutor ni Rachel. Twende nalo.
Guys, I'm here as a, I'm a pro bono lawyer for LJ. Guys, I am here to defend my client.
Kiswahili wa Tanzania atasikiaje Kizungu wewe nawe? Ongea Kiswahili bwana.
Okay.
Okay, sawa
Hmm.
Yes.
sawa, wacha niongee, wacha niongee, wacha
Swahili.
Kama ongea na hiyo kofia kama Mwai Kibaki, Mtoe.
niongee Swahili. Aya, sawa. Mimi nimekuja hapa, mimi nimekuja
Ha. Kujifanya uzungumzi Kiswahili. Ha.
Richa sikii Kizungu, mwongelee Kiswahili.
hapa, swali yangu ni chache, lakini mimi ni kama pro bono lawyer guys, nimekuja hapa
Oh, nitetee.
Na mbona ulikuwa unajifanya?
kutetea,
Watu niko na matatizo jamani.
nimekuja hapa guys.
Haya, Richie, listen.
Mheshimiwa Bansi, tafadhali naweza tafadhali hatukupata makaratasi za.
Eh, sasa huyo anatetea nani surely?
Huyu hajui kunaendelea nini, si Lady Jacqueline jamani.
Jamani, please.
Prosecutor atangaza kesi
Tuendelee.
Watu
Hakika Ruben,
vizuri.
nawaomba.
jamani, uko wapi? Hakika Ruben.
Nimesema niliyowakopa deni, sio niliyowasaidia.
Hakika Ruben,
Hatuelewani?
Hata mgoje amalize, mshamshukisha.
Hakika Ruben request.
Then Lady Jacqueline ndio ambaye ameshtakiwa, si Lady Jacqueline.
Na wewe ndi njaa, msimpandishe akae huko chini, maana alishadadia huyo anajiita nani Redina ni Redi njaa.
Nani? Ni nani?
Alisema huyo anajiita Redina asipande kwenye live ya Wakenya tena, ikiwezekana mblock. Hiyo pesa alisaidia maanguko ya hela yangu, naomba asipande. Nikiongea naye Recho, sitawahi kuongea na wewe maisha yangu, kwa sababu ni mwanamke amekuwa akitukana watoto
Nani? Nani amempandisha?
Haya sasa guys,
wangu.
Nani
Nani huyo? Naomba
salamu
amempandisha?
nisiongee naye, naomba kama hana hiyo hela, naomba nakuomba, naomba
alaikum. Guys, salamu alaikum. Nimekuja.
Nani anampandisha?
mshushe. Hana hiyo hela, nionyeshe meseji zake. Hana hiyo pesa huyo dada. Huyo dada alinidanganya.
Pia huyo alikukopesha, pia huyo alikukopesha.
Ngojeni niwaambie, unaona Recho huyo yuko UK.
Pia huyo ako na deni yako,
Recho, unajuaga mimi nikiwa nimekunywa tu hata kidogo. Una Recho, nishai kuongelea mtu vibaya? Recho, maisha yako hata nikilewa sina haraka tu naacha. Ay, ama nacheza naonyesha mwili wangu, so mheshimu navyoongea. Huyo alikuwa anawaambia watu ngojeni akinywa tumdanganye tuna foundation. Mimi natuma pesa nikijua naye ametuma, kumbe hajatuma. Nikaja kugundua baadaye, message niko nazo, kila kitu kimetua. So naomba kwa sasa hiyo pesa niliyokopeshwa hizo wacha zipotee, lakini hii itazalisha master,
Haya,
Huyu ni nani
maana hiyo pesa Redina, huwezi panda live ambayo nipo kwa sababu ya unafiki wako.
ndo huyo lawyer wa huyo anaitwa nani?
Enda katoe nakos, niko live ya Wakenya. Wewe si unaniambia mimi ni Mkenya, basi ni Wakenya wenzangu. Enda zako Waganda wenzako, Vidole vimekushuka kama tangawizi.
Lawyer wa Hakika ndo huyo Yohana.
Kiswahili hujui, Kiingereza hujui, Kiarabu hujui, lugha gani unakuja kutuongelea hapa nani lugha ya Ruganda? Ha, omanyire nugenyagenya.
Oh, huyu mwenye amepanda hapa ndio lawyer wa nani Hakika Ruben.
Yeah.
Sijajua.
Ah, tumwache aongee tumsikie.
Afungue video, afungue video roya wa Ruben.
tumwache aongee.
Aongea.
Yeah, I'll come with the video at some point, but at this point in time,
Kwani ongea Kiswahili? Maana ya Ruben ukiongea hivyo hataelewa.
that is why it retained me. The money that you may have,
So you can't hold on, hold on one moment. Where you from?
Are you examining me or you want me to present the facts on behalf of my lawyer?
Drop the bullshit. Drop the bullshit. Najifanya wazungu. Tunaongea lugha ni lugha ya taifa. Kenya inaongesha na Tanzania. Kwenda huko. Mdrop. Kuja ukiongea ambavyo watu wanaongea. You think we are nani?
Unaweza
Hapa tunacheza. Pesa mtalipa. Nimesema kama halipi naandika message zote.
azungumze Kiswahili.
Ah,
Zungumza we, ongea Kiswahili.
Richi, acha azungumze Kiswahili.
anajifanya mzungu.
Aongea Kiswahili.
Basi mdropu ni haya kama ni Mtanzania ama ni Mkenya ambaye hajui Kiswahili amesikiliza historia na akaja, maana Karube naongea Kiingereza
Aongea Kiswahili.
Ongea Kiswahili ama udrop.
anajifanya na hizo nani, ameposti watu profile kama watu wamekaa njaa miaka 9.
Hivi sasa hivi
Ati I am lawyer. So he didn't pay you enough money to come defend him. Pay my money then if you can. Bullshit.
Can I talk now?
Yeah,
You can't talk speak Swahili according to watu umewaweka hapo.
speak Kiswahili. Ongea Kiswahili.
Umeweka watu wako pua, wanatumia kama bidoo.
Wewe ndio lawyer wa Hakika Ruben?
Ndoo.
Yes, indeed.
Haya, ongea Kiswahili.
Okay. Amekutuma aje?
Haya, sema.
Tumia lugha ya taifa.
My client, Hakika, yes, is in receipt of the money, but it was as a gift.
Naomba mshushe huyo, anajifanya ni Mwingereza, basi akaseme aende British,
Wewe enda Citizen TV ukaongee kizungu huko. Usikii tunakwambia uongee Kiswahili.
hata kizungu chenyewe hajui. Mi nimekaa Ulaya miaka 30
Ah,
Hey, Yona, hey.
nakwambia uzungumze Kiswahili, wazungumza English.
hivi.
Lakini Richi
Nani Recho, mumeona ile transfer ya pesa?
anasema hivi, hiyo pesa ulipatia Hakika Ruben ilikuwa ya zawadi, ile gift. Alafu sasa wewe unaitaka back.
Ngoja kidogo, pesa ya gift unataka ni mimi, unajua mambo kwa ushahidi.
Na hivi Richi, hizi pesa Richi, Richi.
Pesa ya gift alisema nikope. Ngoja, hold on. Sasa inabidi nifanyeje? Hold on.
Hold on, hold on.
Haya, ngoja ni wa, hii ni okay. Ngoja ni wajoin na hii simu, sawa? Drop me. I'm joining you with this phone. Nikuonyeshe ushahidi sasa.
Haya,
Mimi nimesema kila kitu naweka hadharani
endea ushahidi.
Raf Muli, kesi unaoiona vipi?
Hii kesi ieleweki.
Kesi mshukiwa amekataa kukuja, sasa sijui itakuwaje kazi.
Sasa tutapeleka hii kesi kwa High Court. Unajua hii yetu ni ndogo, itapelekwa kwa High Court.
Jamani, mpandisheni raisi, mpandisheni rais jamani, mpandisheni rais Lady Na, mpandisheni Lady Na, mpandisheni Lady Na.
Sasa tungoje tuone mtaamua namna gani, alafu mlete pale mahakama makuu.
Jamani, mpandisheni rais Lady Na,
Tutaleta huko kwenyu.
Santa.
mpandisheni Lady Na.
But usishuke, nataka uisikie.
Haya, niko hapa.
Huyo mwongo Richi mwongo, arudishe hela za Mazinde, arudishe hela za Mazinde yule mwongo.
Pesa za Mazinde tena, Mazinde ndo nini? Hey.
Watanzania mtatuonyesha mambo. We.
kidogo.
Kumbe Watanzania pia wana vituko hivi.
Na anasema ngoja ngoja ngoja, anayesema nirudishie hela za mauzini ni nani?
Richi, hebu tueleze Mazinde ni manini?
Ameshuka.
Mazinde ni nini?
Mimi sijui Mazinde. Mazinde ni watu wamekatwa masikio kwa hapo Tanzania. Naomba usipandishe mtu yoyote
Ehe.
nikijaribu kuja hapo, sawa?
Lady Na, tunataka kuona evidence alafu tutakupandisha tukishaona evidence.
Nawashukuru. Dedi Njaa pia ni mnafiki. Yes, usimpandishe Dedina, Dedi Njaa akapambane. Alimdanganya mpaka mtoto wa watu amtumie nani Lion, hakulipa hiyo pesa. Hawa wanataka viewers. Mazile ni nani? Mwambie afungue,
Wenyewe.
Haya, nasema hivi na alafu mi naomba msinishushe guys, kama hii ni koti na mkofea na nimekuja kwa amani, kwa nini mnishushe jamani?
aonyeshe maji, onyesha evidence. Washa video, washa video, washa video wakuone kwanza, washa video.
Alafu mi sitaki
Haya, mtoe. Naomba Recho, kama mnaheshimu Recho, mi nitashuka, nitashukuru.
mi sigombani na mtu huyu, kama anasema amenipa pesa guys, si kila mtu ana uwezo wa kusikilizwa.
Recho, nitakutumia DM, anajua hiyo kesi ni ile tu niliongea haki.
Rachel ana uwezo wa kusikilizwa, naombeni niulize.
Haya,
Richi, wacha ulize swali, usiende.
Wacha ulize, wacha ulize.
haya, aulize kwa heshima.
Msinishushe, wacha tuongee kwa amani. Hii si ni koti na kila mtu ana uwezo
Ya,
Yes, haya, haya,
wa kusikiliza, na East Africa wote ni pamoja.
yeah.
Richi, mimi naomba uniambie kitu kimoja. Umesema ulishanitumia pesa, si ndio hivyo?
Tunaongelea wewe ama kwanza tuko kwa hiyo dola 530?
Mimi naongelea mimi kwa sababu mimi kuna muda uliwaambia hawa watu kuna muda no, Rachel, naomba niongee na Rachel au na host.
Wewe hatuongelei wewe, ngoja wewe siku yako ikifika takuleta hapa. Ngoja
Kuna muda alisema Ledina
Lady Na,
nisikilize, amshushe basi.
nilimpa pesa.
Wewe
Naomba aongelee pesa ya
Lady Na,
uliniomba nisaidie watu
Ledina.
Lady Na.
wako according kwa jina lako, tafadhali, na niko na message yako.
Naomba uongelee pesa uliompa Ledina Richi.
Ulisema okay, narudia tena koti, mnanisikia?
Rudia.
tunakusikiza.
Huyu aliniambia naomba uje usaidie madasa wangu wakarie chupa, ila usiwambie ni mimi.
Hapana.
Message ni wewe.
Hapana, message sio, unasoma wrong message. Richi, ulikuwa wewe ua friend, si ndio?
Tunaongelea wewe kwanza, wacha ni focus na hela yangu.
Tunaongea moja mmoja, wala hatugombani na sitaki ugombane. Tunaongea vizuri.
Nikuulize, ulipo
Richi, wewe ulikuwa unakuja kwenye live yangu, si ndio?
live ya watu watatu.
Mimi I've got dancers na wana dance. Hii ilikuwa ni hii ni wewe ulikuwa unaongea.
Hebu naomba tafadhali, Wakenya mnatafutia hiyo pesa yangu imedhulumiwa ama?
Sawa, wewe ulikuwa unaongea hiyo pesa ulitoa hukutoa au pesa ya wifi unaosema ulitoa hukutoa.
Drop huyo malaya aenda oshe meno, pesa anaijua hiyo. Naomba mnilipe hiyo pesa, haki hiyo pesa nitavunja mpaka simu ambayo nimenunua dola 2,000
Tuzungumzie pesa unayoizungumza.
Order, order, order.
please,
Oda basi,
Order, order,
kwa sababu
oda
order.
naona kama nadhalilika.
basi, zungumza wewe, naomba azungumze yeye.
Pesa yangu mliniambia, wewe ndio uliniambia kwanza. Unajua kwa nini sitaki kusikia? Uliniambia siku ile atipanda live naendesha gari,
Usipaniki, zungumza. Ukimaliza nizungumze.
nakwambia naendesha akaunti yangu. Recho, si unakumbuka ile akaunti yangu nyingine?
Ndio, nakumbuka.
Sasa huyu ananiambia nini? Walipe kwanza hiyo pesa, halafu aniambie alichoniandikia pia na yeye ninacho. Recho, mimi hakuna mtu nishawahi kumwomba pesa, sijawahi. Kama kuna Mkenya natoa 1 milioni Kenyan shillings, niko tayari niuze mpaka mkundu. Nani Recho, ushawahi kusikia hata mtu aletewe chai? Huyo mara ataka nini? Kaoshe deto, mimi ndo giver. Hebu mdrop, siniletee
Lakini sasa nani Lady Na, sisi tunasema pesa yenye
pesa hiyo. Ni yeye aliniambia, na hiyo siku maraya huyu namwambia siwezi endesha gari, ananiambia ati oh, panda tu.
hakika alikopa. Lady Na unmute, utuambie hakika, tunaongelea pesa ya
Oh.
Nani
hakika.
Hiyo pesa ya hakika unaijua uijui?
amenimute? Mkitaka kunimute simwe mnaniambia jamani, kwa sababu nilikuwa
Ulikuwa
Pesa ya hakika unaijua uijui?
siongei kitu kibaya.
Pesa ya hakika,
order, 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 order.
Richi, mnaongelea pesa ya hakika au unataka
Mchungaji azungumze.
pesa ile mlisema niongeze.
kuongelea pesa ambayo unasema ulimpa Lady Na?
Ah, no, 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 no. Ah, mtoe basi kwa nje ya mada.
Unaongelea pesa gani?
Sasa mnaona tuko mbali na mada,
Alikuwa anazungumzia hakika
Anaongelelea pesa aliyopatia hakika.
Eh.
Hakika Ruben.
Ah, Richi, nakumbuka kuna kipindi
Ndio.
ndio.
wewe hakika alikuwa kwa live yako ukapropose ukasema we utampa pesa. We na hakika mlikuwa very friendly, ukampa 400,000, lakini wewe ndio ulipropose kumpa, wala haikuwa mkopo,
Ngoja, ngoja, ngoja. Ah, basi huyu no,
haukumkopa Richi. Mi naongea ukweli.
mimi nikuonyeshe audio.
Audio gani bwana, hukumkopa hiyo hela Richi?
Haya, naomba usikilize. Unamkumbuka sponsor?
Alafu Richi, we mwenyewe mbona unadaiwa
Mimi naliwa na nani?
na Mauzinde 7,000,
Mauzinde, mwambie mpandishe hapa na mwite mara tatu,
unadaiwa 7,000. Alafu Richi
Mauzinde, Mauzinde ni nani tena?
mpandishe hapa. Hebu naomba please Recho, kama mnaheshimu kwa kipindi nimekuwa nacho, mdrop tafadhali huyu mtu naomba mdrop.
Mauzinde ni mwanaume mmoja ambaye alikatwa masikio, Richi akamdanganya akasema atampeleka Canada.
Okay, nawashukuru sana Recho, naweza toka
Alivyosema atampeleka Canada akala pesa zake dola 7,000. Lakini mi nashangaa anakuja
Tulia Richi, tulia.
jamani, ngoja naomba haya, washa video.
kuwadanganya watu hapa. Huyu ni tapeli.
Ndio maana nimesema washa video,
Alafu Richi, mbona
si washe video, washa video.
umetapeli Marekani ukafeki
Nimetapeli nani?
Order, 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 order.
eji? Hosti, samahani, Richi ametapeli Canada, amefake age na insurance, rafiki yake amemsnitch, amepokonywa kila kitu.
Basi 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 basi, unaweza nani, mnaweza washa video, anaweza washa video hivi.
Hapo alipo yuko hostel, yuko shelter, hayuko Dar es Salaam. Hosti, na mimi mwenyewe naomba ni mripoti, ametapeli tapeli
Haya, mnasikia umbea
Aya, ningependa Mwathani Ngai mwathani gũkũ nĩkũ Ngai mwathani Jehova.
mbaya.
Order kindly. One at a time.
Mbwa, unajua hapo kuna chai ingine mmesikia?
Order, order. Hapa kuna chai tano. Chai tano.
Tano ama sita.
Richie, unmute, unaongea peke yako, unmute.
Madam Judge, focus.
Nani Recho,
Madam Judge, focus.
Eh.
Madam Judge, focus.
Yeah, half time.
kwa heshima anavyokuheshimu unaweza
Nani ana mute Richie?
Stop muting. Moderator, please stop. Wafungue kamera wote wawili.
haya, mwambie aonyeshe evidence.
Fungueni wote kamera.
Fungua kamera.
Amewasha.
Angalia na meno ucheke bila kiwiko.
Richi,
Umemute, Lady na umemute.
Haya, wanataka evidence.
Lady na umemute.
Haya, Richi, nimeshafungua kamera.
Richi, tulia, tulia, tulia kwanza. Tulia, tulia. Richi, fungua kamera.
Richi, mimi nimeshafungua kamera, sawa? Ucheke usicheke, huyo huyo unayemwambia kakutapeli wala hajakutapeli hakika. Rich, unapenda sana kudanganya watu kwamba oh, huyu amenipa hela. Wewe ukifika sehemu hata hawa ulokaa nao unaweza ukapropose ukasema oh, mimi naomba nitoe, mimi naomba nitoe.
Ikifika sehemu wewe
Hiyo ndio gani? Sijaisikia dadangu.
vile vijidudu vya nduli filudhuri vinakuaga kule mkunduni vinachonyota.
Lakini hiyo unaingia sana.
Vikimchonota anatafuta wanaume wa kumfira.
Ako wapi Hakika?
Anatafuta vijidudu vya kumfira.
Hakika ako wapi? Mi natafuta Hakika.
Alimpa pesa ili amfile. Sasa Hakika Ruben afiri Wasenge, alikula hela yake. Alafu sasa hivi anatafuta hela kwa kila aliyempa, kwa sababu amefake age, aka fake accident, akapata pesa nyingi. Kwa hiyo government imemkick out, hana nyumba, hana gari, hana kila kitu. Yuko shelter, anadanganya watu yuko Tanzania.
Wewe pesa niliyokutumia na wewe niliyosaidia watu
Kumbe hayuko Tanzania, yuko Ottawa. Kama yuko Tanzania kweli, mwambie achukue simu yake aonyeshe hivi, aonyeshe.
wewe una hebu toa hiyo filter, onyesha yale meno yako.
Issue sio filter ndugu yangu, filter ni bure.
Ukisema kama ndo wazimu.
Yaani naweza nikaweka filter, naweza nisiweke, ila wewe hapo malaya mchafu, muongo wa huko Tanzania.
Hebu onyesha, angalia meno yako zilivyoungua, angalia. Na wewe unasema ni wewe ndo mchafu. Mara ya kiko kuongea matende yamekujaa.
You've been kicked out.
Rafmuli, mbona
You've been kicked out.
Hebu
kimya?
You've been kicked out.
hivi mimi na wewe nani the best?
Hauko Marekani.
Nasikiza kesi jamani, nasikiza
Angalia
Hauko
kesi mimi.
nifanyaje?
Marekani. Wewe umeenda
Ah,
Nasikiza kesi.
Canada, umekimbia.
Aya, ngoja ngoja,
ngojeni,
Umewadanganya
aya,
order,
Wamarekani.
ngoja, hebu rudia tena.
Ume fake life, ume fake accident,
Aha, haya, aha.
order, order, ngoja, ngoja.
ume fake malaya
Lady Na,
Kwa hiyo siwezi
mchafu wewe.
Lady Nana Richi,
rudi Marekani, si ndio?
Muongo.
Lady Nana Richi, Lady Nana Richi. Kwa wale wenye
Yes, your honor.
Ngoja kidogo Dedina, hiyo
Kwa wale your honor.
Richi, Richi, Richi,
pesa haya, unaamini nipatie kama zawadi?
Richi, Richi, naweza zungumza, naweza zungumza.
Narudia, narudia tena, ngoja hiyo pesa ehe.
Richi, Richi.
Na majirani wako wapi leo? Majirani, leo uko wapi?
Akirecho wewe takupiga babe.
Ya majirani, kuja utusaidie hapa majirani. Hey.
Kwa wale wana join saa hii, hii kesi inaitwa Kidagaa Kimemwozea. Wale wana
Rich.
Mm.
Rudisha pesa ya Mauzinde malaya, rudisha pesa ya
Majirani wenzako wako hapa, kuja
Hebu nione hizo nguo za SDA ulikuwa umevaa gani hizo za jaji?
Na sasa kwani Watanzania wana kotini kama hii yetu zile za TikTok huko?
Hebu nione.
Hawana?
Hawezi, kama mambo ni haya itawezekana vipi?
Juu amekuja huku.
Imeshindikana hapa eh? Imeshindikana hapa, imeshindikana. Imeshindikana. Kwa hivyo basi wapeleke kule kwetu kotini, tutaamua.
Aya, Richi alete hiyo kesi huko.
Mmeshindwa kabisa.
Ah, sisi hatuwezani na hiyo kesi.
Wacha nizungumze na jaji. Jaji yuko wapi Bansi? Jaji,
Judge, we are sorry for your first complicated case.
jaji, imeshindikana hii kesi.
sitaki kazi, mnifute tu.
Oh, na resign.
Nimeresign, nimeresign. Sitaki. Ah. Kidagaa, hiyo kesi inaitwa Kidagaa Kimemwozea. Mpo? Mpo? Hey, Raf, mnaweza nanga aje? Jesus Christ.
Wapi?
Hiyo kesi ya Richi hapana. Kama
Lazima nishinde.
Mpandishe mwingine.
ulipeana pesa kama gift, wachana nayo Richi.
We Bansi, mpandishe mwingine. Wapambane, mpandishe mwingine wapambane. Na mtulie, tuache sisi tutulie, mambo ya Tanzania haya.
Naomba pandisha mtu anaitwa Kibomba. Kibomba.
Pandisha Lady Na.
Lakini vipi?
Ngoja no, usipandishe Dina. Dedi njaa, naomba sipande hapa.
Nipandishie Dina, naenda mimi.
Aya baby. Aya.
Wewe kuma, wewe kuma la mama yako wewe, mbwa mmoja eti kaungua mama yako mzazi alokuwa kuzimu.
Sikiliza Saribo Taira. Naomba mpandishe na huyu. Naomba mpandishe.
Wewe mbwa
Naomba
Eh,
tapeli mmoja wewe, umemtapeli
nani hebu Mbazi.
Ya?
Recho.
Mauzinde, malaya mchafu wewe, nduli filu.
Recho unaweza niweka nani? Moderator, mpandishe Kibomba.
Hapana, Regina, sitakubali utusi mtu na mzazi wake hapa, not here.
Pandisha Kibomba.
Sitakubali.
Naomba huyo ni Taira. Naomba mpandishe Kibomba. Mtendo wa Kibomba. Naomba. Please.
Kibomba, kibomba, panda.
Baby, enda utume request.
Nakuja, nakuja, nakuja.
Thank you. Thank you. Anakuja. Ngoja.
Nani?
Tafadhali.
Akaunti ni nani?
Dragon water testing.
Enda kwenye akaunti yangu inaitwa Mbasi.
Basi.
Yes, angalia kwanza niko kwenye ile live yangu ya Richardore tu.
Basi.
Iangalie kwanza mnaipata.
Richi.
Mm.
Habari zenu.
Mbazi.
Njema.
Habari zenu, mambo zenu.
Nzuri.
Oh,
Ngoja niwaambieni ndugu zetu, majirani zetu wa Kenya, kitu kilichotokea hapa. Richi anayedai hiyo hela, kwa hakika hiyo hela ni alimpa kama gifti. Sasa kilichotokea, kuna kitu kilitokea kati ya yeye na Hakika waliongea huko, na ndio maana Hakika hawezi kupanda kuongea kwa sababu hawezi kumdhalilisha huyo mtu mzima.
Onyesha evidence, wanataka evidence. Okay, hebu mtoe tafadhali please. Naomba msioangalie evidence mkaumia. Ngoja, unaona baby,
Kwa hiyo kilichotokea, yeye analazimisha alipo hiyo hela na Mauzinde huko.
ngoja naomba kidogo, nyamazeni, mtoe kwanza.
Watanzania watu wanamwambia hawezi kumlipa kwa sababu alimpa kama zawadi. Yeye anamdai vipi mtu umempa kama zawadi?
Naomba nije na evidence.
Unadai ya nini? Kama una njaa sema mimi na njaa, naombeni mnichangie, lakini sio kusema alipwe. Alipwe kitu gani? Analipwa nini wakati mtu alikuwa rafiki yake na akampa kama gift? Jamani, alipwe nini? Kitu gani yeye alipwe huyu baba mtu
Rachel, uko muted.
Rachel umemute.
mzima alipwe nini?
Rachel, uko muted.
Eh? Alipwe kitu gani? Hebu tusaidieni nyewe wa Kenya, labda huyu ni Mkenya mwenzenu, alipwe nini? Na sio huyo tu anayemdai, anawadai watu wengi ambao aliwapa zawadi kama zawadi ya 50,000, mwingine 100,000, anadai hela za nini yeye kwa watu ambao aliwapa kama kutoa kwa fadhila zake yeye mwenyewe. Leo anadai, anawatukana watu bila sababu.
Na hivi sasa ningependa kujua au wenye wamepewa pesa wako wapi?
Eh.
Au ndo tunataka.
Wapo wamesema hawamlipi, wamesema hawamlipi, wako huko Tanzania wamesema hawamlipi kwa sababu alitoa kama zawadi. Sasa anaangalia, anamng'ang'ania Hakika sijui nini sijui nini, kwa sababu alimpa Hakika hiyo hela kama zawadi, na alimpa akamwambia hiyo nimekupa zawadi, zawadi nalipwaga. Haya, kuna wengine tena, alafu kuna wengine tena, kuna mkaka mwingine tena amemdai juzi, amemdhalilisha, anamwambia naomba hela yangu, nilikusaidia, naomba hela yangu.
Na hivi sasa kuna evidence ya mchangaji. Mchangaji.
Sasa ndio nini kama sio kuchanganyikiwa akili? Mtu mzima kama huyo anachanganyikiwa akili eh?
Na hivi sasa
Kweli kweli, jamani, tuongeeni majirani, kweli ndio tuko hivyo, kweli ndio tunavyoishi hivyo. Ukimpa mtu hela umemsaidia au umempa, basi unamdai eh? Hata huyo huyo anayemwimba anayesema eti mwite Kibomba, mwite Kibomba, Recho
na hivi
Naomba niongee, ameongea muda mrefu.
umemute.
Naomba niongee Lecho, please.
haya, zungumza zungumza.
Sikiza nikwambie kitu, wale upande hapa ni Team Redina, sawa eh? Meseji zinanionyesha kwa Lichi kwamba Redina alimuomba Lichi hela kwamba anunue wifi kwa madansa wake. Sawa, meseji zipo. Sijui unaelewa, meseji zipo. Redina alimuomba hela Lichi, nitumie niazime. Hajarudisha hela zake. Kwa nini mtu asiombe hela zake? Kuna shida gani?
Siku zote alikuwepo wapi kudai? Siku zote alikuwepo wapi kudai Kibomba? Siku zote alikuwepo wapi? Na kama aliomba awalipie madansa zake, siku zote miaka yote alikuwepo wapi?
Lecho, kuna shida gani? Mwambieni Lichi aje hapa.
Acheni uongo, acheni. Mimi hatuko kwenye utimu hapa, kwanza tuangalie tu yeye anawadai vipi, anawadai vipi wakati yeye mwenyewe alitoa.
Ngoja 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 ngoja. Lecho, Lecho, Lecho,
Aonyeshe message kwa hao, watuonyeshe.
naomba niongee basi, mimi sitaki makelele.
Umeona Kibomba, tuongelee utimu, asidai watu, asiwadai watu.
Naomba niongee, ngoja niongee kitu kimoja. Tufanye hivi, mwambieni Lichi aje aoneshe evidence na Redina aje aoneshe evidence alizomuomba hela mwenzie na alizotuma hela mwenzie. Basi full stop.
Lakini Rich
Huyo Richi aonyeshe, mbona hajatuma? Atume kwa host ya screenshot, atume kwa host. Si tumemwambia, mbona tushamwambia atume kwa host, na hiyo ya kwa hakika atume kwa host hapa, watu wajue kweli kama kweli aliombwa hela na hakika kama kweli alimkopa, ili watu wajue kama yeye kweli alikopwa hela, kama inalipwa, lakini sio atukane watu, sio ongee adai kwa matusi, haiwezekani. Mdeni adaiwi hivyo.
Nyie ni machawa, nyie ni machawa.
Yeye aonyeshe message, yeye asionyeshe, a screenshot hizo message, a screenshot hizo message ampe Recho au ampe huyo dada hapo hosti.
Kama ni machawa, kaeni kwa kutulia. Hela mmekopeshwa, rudisheni hela ya watu, rudisheni hela ya watu, rudisheni hela ya watu.
Umeona, ampe huyo hosti, ampe huyo hosti hapo aonyeshe hizo message.
Redina, rudisha hela ya watu.
Bansi, hii kitu si yetu. Richi ametuletea kesi ya kwao, hatuhusiki.
Eh, ni muongo huyo, umeona?
Drop kila mtu, tuanze live afresh.
Nyie wote ni kuma kuma za mama.
Wapeleke wote nje, wote watoe
Oh my God.
Kwani hawezi hata pumua.
wote. Wale wameanza matusi juu tumekataa kuwasikiza. Richi kama alipeana pesa kama zawadi, asiombe ni kama deni. Sisi hatuhusiki sasa, yeye ndiye ametupata hapa hapa na tunini hapa hapa. Tuendelee na stori zetu.
Ndio.
Hey, ona.
Malaya kaenda.
Ona sasa.
Wewe mnifollow guys, you follow kila mtu kwa box. Follow kila mtu kwa box. Kwani amwangalii live goal? Live goal.
Yes.
Live goal.
Na mtume Lion.
Sasa Watanzania wote na waona, wengi wamekuja huku we.
Na mtume Lion. Lion.
Twataka Lion.
Nataka Lion. Eh, hiyo kesi alafu wako na kelele. Oh, mimi sijazoea kelele.
Hey,
Eh, hapana.
hadi naumwa na kichwa.
Acha nirudishe deko zangu. Hii ni deko.
Alafu ulikuwa unataka mtu wetu akuje huku.
Kwa hivyo kesi imeisha,
Ah, tutaki hiyo ni yenyu. Nyinyi mnaezana.
imeshindikana, imeshindikana.
Hapana. Hey.
Hey, kimeumana.
Hiyo kesi si hatuwezani nayo. Hiyo kesi
Walete kule kwetu ama
walete huko,
watumshe kichwa.
ambia tu Richi akuje huko awaletee, sisi hatuwezani.
Haya, sawa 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 sawa.
Ah.
Recho takuchamba,
We nikome wewe, nitakuchamba wewe mwenyewe ndo nitachamba. Nikome. Unasikia bado uko chini ya bridge, gari inapita ikienda.
ndio nakwambia.
Shuka, hakuna kesi, shuka.
Haya, wacha nishuke, nitakuja siku nyingine gesi gesi. Haya, chum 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 chum, basi chum chum. Haya, bye guys, bye
Bye.
bye.
So we watu 1.6 niko na official match this month.
Hey, mimi nakwambia zile Kiswahili imepita hapo, hata sijasikia zingine.
Mimi sijaelewa wala.
Watanzania wana Kiswahili.
Mi nimesikia tu.